Asante. Nitaomba, asanteni sana. Asanteni. Asanteni. Wana Mombasa, asanteni. Asanteni sana. Wana Mombasa, naomba muniazime masikio yenu. Upande ule wenye kugawanya vitu naomba mutulize. Ningeomba watulize wale wenye kugawanya vitu, watulize. Haviendi pahali hivyo vitu. Tulizeni kila kitu, tuliza. Aya, hata upande huu tafadhali, tumewasikia vijana. Naomba kwa unyenyekevu. Naomba kwa unyenyekevu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yale maneno nitakayoyazungumza yanawaathiri maisha yenu, na msipoweza kuelewana tukawa tunabebana na ngonjera za kisiasa peke yake, kesho kando na mbele yenu, hata mbele ya Mwenyezi Mungu nitakuja kuulizwa niliwafanyia nini watu wa Mombasa. Mulikaa, ninaomba, nishasikia. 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 Asanteni. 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 Kwanza, viongozi wote katika hii Mombasa walialikwa. Katika viongozi walioweza kuleta apology zao, Hassan Omar alipeleka apology katika ofisi, Suleiman Shahbal mimi mwenyewe binafsi amenituma niweze kupeana salamu zake. Na tuko na mzee wangu hapa, watu wote wameweza kutambuliwa, lakini Deputy Governor akaniomba ya kwa mimi mwenyewe ndio niweze kumtambua mzee aliyeweza kunilea kando na wengine, mzee Miamudhari na wote wengine, lakini mzee aliyeweza kunilea baada ya kufariki baba yangu, mzee mwenye Umari ambaye alikuwa ni immediate former past chair wa CDF, tuko naye pia vile vile hapa. Wana Mombasa, iwe itakavyokuwa, iwe itakavyokuwa, kila mmoja aliyoko hapa atakuwa na mwenzake ambaye anamfuata. Iwe itakavyokuwa, kuna yule unayemtaka zaidi kuliko mwingine. Haimaanishi ya kuwa yule unayemtaka zaidi inakupa wewe nafasi na ruhusa kuanza kutoa lugha ya kejeli na kuanza kuzoma. Sisi mila yetu na dini yetu haiko hivyo, na nisipowaambia mimi nitakuwa siwapendi. Ninaomba sherehe hii ni Eid Baraza. Wale watakaoweza kupanga mikutano ya kisiasa, miguu bado yako tope, hayajakauka. Katika yale majukwaa yale tutazozana katika hali ya kisiasa, lakini jukwaa ambalo liko na hii emblem hapa ya County Government of Mombasa, hii county itakuwa ni nyuso za kila mmoja anayekuwa yuko pamoja na sisi na yule ambaye hayuko pamoja na sisi. Kila mmoja atastahiki na kupatiwa heshima sawa sawa mbele ya macho ya Abdulswamad Sharif Nassir. Mulirauka alfajiri na mapema, mulirauka alfajiri na mapema, mukapigwa na jua, mukapigwa na vumbi, ili niwe gavana wenu, lakini hamukusimama niwe gavana ambaye atakuwa ni mwenye kupiga kofi mgawanyiko wa watu wa Mombasa kwa sababu ya misala ya kisiasa. Nyote ni wangu, aliyenipinga, aliyeniunga, atakayenipinga kesho na atakayeniunga kesho, nyote mbele ya katiba ya Kenya na muhimu zaidi katiba ya Mwenyezi Mungu, nyote ni wangu.
Aliye Muislamu, aliye Mkristo, aliye ambaye kwamba ni mweupe, aliye mweusi, aliye kabila tofauti tofauti na tabaka tofauti tofauti. Hapa nyinyi wenyewe ni mfano bora. Walioko katika hapa hapa katika uwanja huu ni watu ambao wanaweza kununua hii Mombasa nzima, na walioko katika hapa hapa Chembelecho, ndugu yangu Harub na wengine, ni watu ambao kwamba hawana lolote. Nyote ni wangu. Na ndio sababu baada ya muda wa siku 10 mimi nasimama hapa kuzungumza yale ambao tumeyafanya na tutawatendea watu wa Mombasa. Baada ya siku 10 kutaanza rollout program ya NHIF. Matibabu ya afya yamekuwa ni bei ya juu. Waziri wa afya yuko hapa. Daktari, tumekubaliana and those instructions. Kila wodi katika Mombasa hii watu waweze na idadi iweze kufika watu 10,000 katika Mombasa hii, iwe ni phase ya kwanza. Sitaki kuona mwaka umemalizika idadi iwe imebaki hiyo hiyo 10,000. Idadi itaweza kuzidi, na kila mmoja aliyetupinga, aliyekuwa yuko na sisi, as long as they deserve to get the Mombasa Care Program, kila mmoja awe katika mstari huo. Tulianza phase ya kwanza. Tulianza phase ya kwanza ya NHIF. Hii program ya kwanza ya Mombasa Yetu program. Nikakaa nikapiga hesabu zangu. Vijana hawana makazi. Vijana wamekaa katika mabaraza. Na sasa nimetoa amri hii program hii, na licha ya kuwa tuna mambo mawili, we can either be a lamenting county or a county that wishes to move forward. Mimi nimesema ya kuwa licha ya kuwa hakuna ambaye kwamba hajui serikali kuu imeweza kuzuia fedha, lakini tumeweza kujikokota kokota na wa own source revenue. Leo vijana 2,000 phase ya kwanza, phase ya pili wamezidi zaidi ya 2,000, na nataka wachukuliwe miezi mitatu. Baada ya hiyo miezi mitatu wataongezwa zaidi ya hao 2,000. Na watakaoajiriwa, narejelea tena, sitaki kusikia ya kuwa watu wa wodi nyingine wamechukuliwa zaidi kuliko wodi nyingine. Chair wa Public Service Board yuko hapa. The instructions are that every ward in Mombasa needs to be represented, as I took an oath to the people of Mombasa nilipokuwa natafuta kura kwa hao watu. Nimeona department iliyoko ya public service hapa na youth. Hawa vijana hawana ajira. Uchumi wa Kenya ni mbaya. Kustawisha uchumi wetu, wawe wameregea kujenga majumba yao. Waende wakienda wakifanya kazi. Wakifanya kazi, waregeshe fedha kwa wake zao. Wakifanya kazi, waregeshe fedha kwa mama zao na baba zao. Hii ndio njia ambayo kwamba tutaweza kuwainua hawa watu. Vijana wadogo wadogo, vijana wadogo wadogo, wakati ni shule ziko likizo, wakati shule ziko likizo, vijana wadogo wadogo wanakaa katika vibaraza, na tunajua ya kuwa wanavyoanza kuharibika. Hii kuanzia kesho, Shule 15 zimeweza kuchaguliwa katika Mombasa hii, na shule zimechaguliwa bila kubagua county, sub county yoyote. Kila eneo katika Mombasa hii tumeweza kuchagua zile shule. Vijana wataanza school motivation program. Pesa zao za wana Mombasa zitawasaidia. Kila siku yule mtoto akienda, 150 ni fare yake, 250 imsaidie basari ya ule mtoto. Hatutaki kusikia vijana wanakaa katika vibaraza. Na waziri wa elimu yuko hapa. My instructions are that ikifika Agosti, Mombasa nzima, any parent ambaye atakuwa yuko tayari kumuinua mtoto wake, gavana wa Mombasa atanyosha mkono kumuinua yule mtoto. This is the progressive Mombasa that we want. Hii ndio Mombasa sauti yangu ilipokuwa inakauka, nilipokuwa nazunguka kuweza kuwaomba kura, haya ndio maneno tuliokuwa tukizungumza. Kesho tunaanza program hii by August. Sitaki kusikia hivi wala vile. By August of this year, nataka kila mtoto who is a genuine child of Mombasa, that child will be a genuine child of Abdulswamad Sharif Nassir. Hapa tena sitoi lawama, naomba vyombo vya habari mutoe masikio taka. Nikizungumza mazungumzo haya musianze kusema nimepeleka lawama. Nimeyajua mimi hali nilivyoweza kuyarithi. Lakini wale wote waloweza kufanya supplies katika kaunti ya Mombasa, nimezungumza na mashirika ya kifedha, kwa sababu hadhi ya Mombasa imepanda. Kila mmoja mwenye pending bill tayari document nimeipeleka assembly na nina imani ya kuwa wataikubali. Tutakaa chini tu negotiate na nyinyi. We will clear all your pending bills baada ya miezi hii kidogo peke yake. Sisi tuwe na jukumu la kuilipa ile financial institution kila mwezi, ili fedha hizi zikiingia mabilioni, watu wa Mombasa, uchumi utaweza kuzunguka na kuzunguka na zunguka. This is the dream of the Mombasa that the people wanted. Mimi nimesikia hapa chairman akizungumza mambo ya traffic offenses. Tayari tumepeleka kwa treasury. Hii Mombasa nzima tutaweka CCTVs. Fedha zake musiuliza zimetoka wapi, lakini CCTV katika Mombasa nzima. Na tunajua serikali kuu wanafanya yale kwa kutumia fedha za serikali kuu. We have two options. We either be a lamenting county or a county that will prove everyone else wrong. Tutaweka hizi CCTV. Sasa kama wewe ni mtu ambaye kwamba unataka kuiba, uibe leo, itakuwa na artificial intelligence, itaweza kucapture sura zako. Baada ya hapo jifiche, lakini ukitoka baada ya mwaka tutapata alert ya kwa mtu fulani ameenda duka fulani, ameenda baa fulani, ameenda sehemu fulani. Gari, matatu, tuktuk, whatever, ikitumika kwa uhalifu, ikivunja sheria bila kuwa na mpangilio, number plates zitakuwa captured. Nenda utakapokwenda, lakini tutakushika mwishowe. Fedha utakaoweza kutoa zitawasaidia hawa vijana kuweza kusomeshwa na hizi program nyingine. Ni mengi ambao kwamba tunataka kuyafanya. Mimi I'm asking for the support. I might not necessarily have the political allegiance, but I'm asking for the support of every person. Hili jambo halifanyiki kwa kidole kimoja. Waswahili wanasema ya kuwa vidole viwili ndio vinaua chawa. Abdulswamad Sharif Nassir anawaambia vidole ni vitano, ni vikikunjwa pamoja ndio vinakuwa ni ngumi. Let us realize what our strength is. These are instructions nimepeana kwa Department ya Lands and Planning, na waziri uko hapa. Wacha Wacha na hawa wakupigie makofi sijui na kusema super waziri. Usupa waziri wako nataka kuona zile nyumba zote zilizojengwa kiholela holela wakaweza kuleta matatizo ya drainage. Wiki hii hii nataka kuona ipi ambayo kwamba will not be able to align with our vision of making sure that the people of Mombasa will not suffer. Watu wa Mombasa wasikae wakateseka. Your job iwe ni kuhakikisha hizi kofi zitakuja baadaye. Kofi zije baadaye. Sasa hivi nataka kuona, na tena mimi you have my full backing, yule alovunja sheria kuanzia mfanyikazi wa county ambao mimi nawaheshimu na nawaenzi wafanyikazi wa baraza hili, lakini kama mtu ametoa permit ya building kiholela holela apatiwe show cause letter. Niliyazungumza maneno haya nilipokuwa sijakuwa gavana, ya kuwa yoyote alovunja sheria mimi nitayafanya, na maneno yangu akaweza kugeuzwa. Yatumieni leo tena muyageuze mara 10. I'm telling you, as the person at the helm of the leadership of this county, without a shadow of doubt, kwa yoyote alopitisha nyumba kiholela zikasababisha mafuriko, wewe utaenda nyumbani kama vile ile nyumba itatafutiliwa nyumba mahali pa kwenda yale mawe. Hapa nimesikia mambo mawili mengine ya mwisho. Mawili mengine ya mwisho. Spika, kuna sheria itakuja kwako. Hapa kwa muda tunasikia ya kuwa mita za maji watu wanapatiwa na maji hayako. Sheria itakayokuja ni kuwa tutakuwa na mita za maji kama mita za spaki. Hatuna maji usitulipe. Ukitaka maji unatia credit kama vile unavotia nyingine, maji yaweze kuingia. Na waziri wa maji nadhani yuko hapa. My instructions, hawa water cartels, najua ya kuwa Kenha walipokuwa wanajenga pale ile Makupa Causeway walikata ile pipe ya maji. Tutadili na wao. Lakini mimi nasema tena, wale cartels tayari tumekubaliana na wewe what I expect to be done this week. Hawa cartels wajue ya kwa hii hapa namba ngumu. Wakae na fedha zao, sisi tutakaa na watu wetu. Nimesikia hapa Machele akizungumza habari ya TVET. Waziri wa education uko hapa. I believe tayari tumezungumza na wewe, na nataka kuambiwa zile TVET za county, TVET za county kabla hatujaanza nje, zile zile zetu, how we are going to revamp them, ili ile ya Mtongwe iweze kuwafaa wale watu ambao kwamba walioko Likoni, ya Kisauni iwafae watu walioko Kisauni na Nyali, sehemu ya Jomvu iwafae wa Jomvu na Changamwe, na kama kuna pahali ambao kwamba hakuna, tutatafuta njia na tutaijenga hiyo TVET. Mimi nitawaomba na nawasihi, nawasihi tena nawasihi sana, nawasihi tena nawasihi sana. Mimi mdomo wangu wala sitoharibika ukubwani. Mdomo wangu niliwaambia kabla ya kura ya kuwa sitotumia pumzi zangu na afya zangu ziwe kazi yangu mimi ni kujibizana na watu. Mimi nitawaomba nyinyi, nawapatia huru tena, musifikirie eti eti, kila mmoja awe na huru wa kumfuata yule anayemtaka kisiasa, lakini tofauti za kisiasa zisiwe ambazo zitakuja kutudidimisha. Because after 5 years, hata miaka 5 ni mingi, baada ya miaka 4 nitakuwa na uso gani kuja kuwafuata nyinyi? Nitakuja kuwa na sura gani kuwafuata nyinyi? I want to once again show my utmost respect na niweze kupeana asante Kwa watu wa Mombasa. Haya yote ambayo kwamba tumeweza kuyafanya, lau si mapenzi yenu, lau si support yenu, lau si ile ya kwa kila tunapoonana njiani mukanipatia maneno ya kuweza kuniinua, na muhimu zaidi, lau si dua zenu, anayeweza kuniombea akiwa katika temple, anayeweza kuniombea akiwa katika kanisa, anayeweza kuniombea akiwa yuko next to me ndani ya msikiti, lau si hayo, tungelikuwa yote haya hatuwezi kuyafanya. Kwa hivyo mimi sina shukrani zaidi kuwapatia isipokuwa kuweza kuwahudumikia wana Mombasa. Sina shukrani za kuwapatia ila kuwahudumikia wana Mombasa. Na kwa hayo mengi, ningependa kupeana fursa kumwalika former Chief Kadhi wetu ambaye ni chief guest wetu hii leo aje kuweza kuhutubia na kutupatia hotuba yake rasmi.